Yes, bana, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana hapa kimichezo. Shukrani sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado hujasubscribe, weza hapo neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. Bwana, this time hatujasikia story nyingi sana kuhusiana na Young Africans hasa katika msimu huu kwamba wameleta usajili mzito. Anazungumzia dirisha hili la kafu. Simba wamemleta Elie Mpanzu, lakini Young Africans wapo katika mchakato wa kuweza kuinasa sign ya moja kati ya kiungo hatari sana kutoka pale katika klabu ya AS Maniema ambaye anaitwa Xavi Onoya, raia wa DR Congo, wakati wa dirisha dogo la usajili. Hivyo basi Young Africans tayari imeshatia nia ya kuweza kumsajili Xavi Onoya kutoka pale katika klabu ya AS Maniema kwa ajili ya kutoka katika klabu ya Yanga. Taarifa zinadai kuwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye ni rafiki wa karibu wa Xavi Onoya atatumika kumshawishi kiungo huyo wa boli kutoa mitaa ya Twiga na Jangwani, yani Young Africans. Hivyo basi atakuja katika klabu ya Yanga katika dirisha dogo la usajili. Ni moja kati ya kiungo mzuri sana Xavi Onoya, moja kati ya kiungo ambaye ana skills nyingi sana na anajua goal na anajua kutoa pasi na anajua kumwaga maji. Sio kama Boka, sijasema anacheza fullback, hapana. Yeye kwenye mambo ya kufoul ni hatari. Kwa hiyo Yanga hapa wakipata, hakika watakuwa wamenasa kitu tena zaidi ya kitu kizito tena kutoka pale katika klabu ya AC Maniema bana, si ndio? Xavi Onoya raia wa DR Congo. Kwa hiyo ni Yanga tayari wameshaweka nia kumtaka huyu mchezaji. Maxi Mpia Nzengeli ametumika kumshawishi mchezaji na atatoa pale katika klabu ya Young Africans. Hivyo dirisha dogo Yanga atatua huyu Xavi Onoya.